Bila leseni unalewa, unapita, unatukana watu matusi, unatakiwa ulewe na leseni.
Mm.
Hili swala lilishakuja pia hata hapa kwetu hapa bara. Kuna kipindi jeshi la polisi lilitoa liliwashauri, sio si liliagiza kwamba mtu ukijikuta ukijihisi umelewa, huwezi kurudi nyumbani kwako, upige simu, wapigie polisi, oya mje nifuate hapa, niko baa fulani nimelewa sana.
Mm. Mm. Ah, yes. Mm.
Wao polisi watakuja kukufuata na kukurudisha nyumbani.
Mm. Watakupeleka sehemu sahihi.
Na ndio pointi ambayo amechukua pia kwamba kila anaelewa awe na leseni ambayo itakuonyesha huyu bwana huyu ni mlevi.
Yes. Mm.
Ni mlevi tena ni mlevi wa tena pombe.
Na apewe ulinzi. Leseni sina ina daraja, madaraja tofauti tofauti.
Lazima daraja kwamba mimi
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo sasa wewe utakapokuwa umelewa, wa jeshi la polisi litajua kwamba huyu bwana amelewa aina fulani ya pombe, kwa hiyo tuweze kumfuata ili akupeleke nyumbani kwako.
Eh. Mm.
Hii inaweza kweli ikawa ina msaada ama watu wanaweza wakajisajili.
Yeah, ameona ina msaada kwa sababu naamini mtu kama unatafuta leseni utakuwa unalipia kodi, si ndio?
yani
Hamna mwenye leseni ambaye halipi kodi. Kwa kama unalipa kodi,
Ama labda lengo kwamba wawe wanalipa kodi waingize mapato.
I guess lengo ni mapato, yes.
Sasa maana yake hapo mtu atakuwa analipia kodi mara mbili sasa, sababu hata anavyonunua pale dukani pia inalipwa kodi serikalini.
Sasa hapo atajua yeye. Ila ukitaka kulewa ndio maana sababu mtu ana kuna I guess hiyo amesemea kwa wale wanaolewa sana, yani yule mtu analewa kabisa, yani haelewi, sio wale wanaokunywa tu kidogo.
kwa sababu ni starehe yake,
Sababu kuna kunywa na kulewa. Kulewa ni yule mtu anakuwa unconscious kabisa, hajielewi, lakini kuna ile mtu anakunywa tu, unaona eh? Anakunywa lakini anakuwa na akili zake timamu kabisa, anajua kwamba this and this hivyo. Lakini kuna ile yani uelewi kabisa, yani ile wakubebwa. Sababu huyo wakubebwa huyo ndo utalisumbua jeshi la polisi lije pale kwako likuchukue likupeleke, ufanyaje?
lihakikishe usalama wako.
Yes. Kwa hiyo huyo ndo atalipia kodi mara mbili, kwa sababu hapo kodi yake moja inakuwa analipia ulinzi, nyingine ndo analipia bidhaa.
Maana Kwa hiyo inawezekana akawa ana pointi kwenye hilo lengo kwamba serikali itaingiza na mapato pia kupitia kodi ambazo ya hizo leseni.
Mm. Mm. Yes. Kwa upande wangu sijajua kwa upande wake Mbarikiwa nini.
Mimi yawezekana. So mimi mwanzo nilihisi labda hizo leseni zinatolewa najisajili, mimi mlevi, mimi mlevi nalewa.
Hamna leseni ambayo inatolewa bure. Na ndio maana leseni yoyote of which sidhani kama ni hivyo, japokuwa sijajua kwa upande wake.
Yawezekana kwa upande wa Zanzibar wenzetu huenda wakakosa walevi wenye kuleta vichekesho, lakini ingekuwa hiyo ipo huku kwetu, na imani kuna leseni ya mtu ingekuwa imeorodhesha pombe zote.
Mm. Eh, kwa kweli zote zote.
Maanake ingekuwa napiga pombe.